Maafisa wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar wametakiwa kufanya kazi kwa bidii, heshima, uadilifu na uaminifu katika majukumu yao. Akizungumza katika hafla ya uvishwaji vyeo kwa maafisa wakuu, kamishna wa Chuo cha Mafunzo Kanali Khamis Bakari Khamis amesema kuwa cheo ni dhamana, hivyo amewataka viongozi hao kwenda kutekeleza majukumu yao kwa vitendo na umakini, pamoja na kuwa viongozi wa mfano, kwani uongozi ni kutatua matatizo na shida kwa wafuasi wao. Aidha, ametoa pongezi za dhati kwa kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na kuipongeza Wizara TAMISEMI inaongozwa na Waziri Masudi Ali Mohamed kwa kupatikana fursa hiyo. Sambamba na hayo, amewataka viongozi ambao hawakubahatika kuvaa vyeo kwa awamu hii wawe na subra, kwani zoezi la kuwapandisha vyeo wapiganaji wa Chuo cha Mafunzo kwa ngazi mbalimbali ni endelevu.
Kwamba cheo ni dhamana. Cheo ni dhamana, sote tunafahamu hilo. Kwa hiyo tunapopandishwa cheo kuna mambo mawili yanajitokeza kwa pande mbili, upande wa viongozi wako, lakini upande wa wafuasi wako. Upande wa viongozi wanajenga matumaini makubwa kwelikweli kwamba wewe pale walipokunyanyua kwenda juu, lazima ufanisi wako uongezeke, lazima matokeo ya cheo chako kile yaonekane, au tija ya cheo chako ionekane. Sasa kama umepanda cheo lakini hakuna tija au matokeo yote ya mabadiliko yoyote, ina maana unademoralize hata wale ambao walipendekeza jina lako na wale ambao walikupendekeza. Hiyo tujue tu kwamba unapopandishwa cheo kwa ngazi yako hiyo yote, basi kuna watu wanakuangalia, utabadilika au utabaki pale pale. Kwa hiyo tujitahidi sana tuoneshe mabadiliko, na mabadiliko yenyewe ni kuleta tija katika idara yetu, wizara yetu na serikali kwa ujumla. Lakini upande wa pili kuna wafuasi, na wenyewe pia wana matumaini juu yako. Ukipanda cheo wanajua sasa afande fulani ameshakuwa mtu mwingine, ameshapanda ngazi moja juu. Kwa hiyo wao wanajenga matumaini kwamba utawatekelezea matakwa yao, au utawasaidia katika maisha yao, ama utawasaidia katika majukumu yao ya kila siku.
Nikiripoti, mimi ni Abdul Hamid wa Mafunzo Online TV.